Ni mwendelezo wa ziara ya Rais Dr. John Magufuli mkoani Iringa akitokea mkoani Njombe, ambapo analazimika kusimama na kuwasalimia wananchi katika vijiji vya Nyololo, Ifunda na Tanangozi. Hapa ni mjini Mafinga kwenye biashara kubwa ya mazao ya misitu, ambapo kilio kikubwa ni kuongezwa muda wa kusafirisha mizigo yao.
Magari yanayobeba mazao ya misitu kwa maana ya nguzo, magogo, mbao, fito na kadhalika yapate kuruhusiwa kusafiri usiku na mchana. Mtu mwenyewe aamue asafiri mchana au asafiri usiku.
Akijibu hoja hiyo, Rais Magufuli ameitaka Wizara ya Maliasili na Utalii kuweka mpango mzuri wa kusimamia usafirishaji wa mazao hayo hadi nyakati za usiku ili wananchi wanufaike.
Kwa sababu yale yaliwekwa kwenye regulation, na regulation zinatengenezwa na waziri, na mimi naweza nikamwambia waziri aifute hiyo regulation ya kutembea usiku, waruhusu, lakini na ninyi mnihakikishie hamtafanya ajali ya malori. Ni kweli kabisa. Basi nitamwomba waziri wa maliasili akaifute hiyo regulation, mwe mnatembea usiku na mchana. Lakini msubiri kwanza, akaifute kwanza, na mimi na uhakika ataifuta mapema. Ataifuta mapema, aipeleke kwa AG afanye amendment, na nina uhakika hiki anaweza akakifanya ndani ya wiki moja au wiki mbili, ili kusudi watu wa maliasili wajipange wenyewe, wasiwe wanaibiwa mbao, wakae kwenye vituo hata usiku. Uzembe wao usiwaleteleze wananchi kuwachelewesha kufanya biashara.